Uhali gani? Karibu katika sehemu ya 8 ya mwendelezo wa kipindi chetu Methali za Kiswahili na maana zake. Kama ulipitwa na sehemu zilizopita, nitakuwekea mwisho wa video hii. Tunarudi baada ya sekunde kidogo. Methali za Kiswahili kupitia Kim Swahili Channel pekee. Subscribe sasa na bofya alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Methali ya kwanza. Mwenda pole hajikwai. Methali hii ina maana kwamba yoyote mwenye kufanya jambo kwa utimamu wake hakika huweza kufika mbali kuliko yule anayefanya mambo kwa kukurupuka. Kwani yule anayefanya mambo kwa utimamu wake hutumia akili yake yote na maarifa kujikita katika jambo moja. Methali ya pili. Figa moja haliinjiki chungu. Methali hii ina maana kwamba kila jambo linahitaji ushirikiano wa watu wengine. Hakuna jambo unaloweza kulifanya peke yako. Anayefanya jambo peke yake ni Mungu pekee. Yeye ndiye awezaye kufanya jambo lolote pasina kushirikiana na yoyote. Hivyo sisi kama binadamu yafaa kushirikiana sana. Methali ya tatu. Aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Methali hii ina maana kwamba kila mtu huhitaji jambo fulani kulingana na shida aliyonayo, na kila mmoja anapoamka asubuhi huamka na jambo lake. Mwanafunzi anaamka akiwaza shule, mfanyabiashara huamka na kuwaza biashara yake, mkulima huamka anawaza shamba lake. Methali ya nne. Sikio la kufa halisikii dawa. Methali hii ina maana kwamba yapo mambo ambayo yakiamua kuja, huja yenyewe, hakuna yoyote anayeweza kuyazuia. Mfano wa mambo hayo ni kama kifo pamoja na uzee. Vitu hivyo vipo katika mamlaka ya Mungu mwenyewe, yafaa kumwachia Mungu afanye kazi yake. Methali ya tano. Mwanaasili ni mtumwa. Methali hii ina maana kwamba si vyema kwa mtu yoyote kusahau asili yake au kusahau mahali alipotoka, kwani nyumbani ni nyumbani. Usijione umekuwa bora kwa cheo ama kwa elimu ukapazarau nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Usikose sehemu ya 9 ya kipindi hiki, Methali za Kiswahili na maana zake, hapa hapa Kim Swahili Channel. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kama ulipitwa na methali zilizopita, nimekuwekea mwisho wa video hii. Muhimu, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Endelea kufurahia chaneli yetu Kim Swahili Channel. Asante.